Na kwingineko, shughuli za uchukuzi zinatarajiwa kuimarika zaidi eneo la Chepkube, eneo bunge la Mlima Elgon, baada ya gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka kufungua rasmi daraja linalounganisha eneo la Chebwek na Chepkube. Akihutubu baada ya hafla hiyo, Lusaka amedokeza kuwa daraja hiyo ambayo ilikuwa imekwama kwa zaidi ya miaka 10 itawawezesha wananchi kusafiri ama kusafirisha mazao yao kwa urahisi, kando na kudokeza kuwa hivi karibuni watazindua kiwanda cha majani chai eneo bunge la Mlima Elgon. Gavana Lusaka aliambatana na waziri wa barabara katika serikali ya kaunti ya Bungoma, Bonventure Chengek.
Hii bridge tumetengeneza iwe ya kusaidia watu wetu. Na hii daraja imeshinda. Nikasema kama haiwezi kutengenezwa wakati yangu, mpaka Yesu Kristo mwenyewe atarudi ndio itengenezwe. Lakini leo nina furaha kwamba tumeitengeneza na nasikia hata watu ya magendo ndio wanatumia wengi, lakini watu wazuri pia wanaitumia. Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru, na kuna hata ile ya Kapkota Bridge ya Kapkota tunaenda kulaunch next week. Pia tunataka kutengeneza hiyo, na pia tujaribu kuangalia kwamba mabarabara za eneo hii pia imetengenezwa. Tuna pia mpango katika Mount Elgon ya kuleta factory ya majani chai, na wakati mheshimiwa, tarehe 1 mwezi wa 6, Madaraka Day, itakuwa Bungoma County. Mheshimiwa Rais na serikali yote itakuwa hapa, na mojawapo ya projects ambayo tutatembelea ni kuja kuona mambo ya factory ya kahawa, amini ya majani chai hapa Mount Elgon, kwa sababu wiki moja itakuwa ni wiki ya mambo ya agriculture. Theme ya mwaka huu Madaraka ni food security and agriculture. Kwa hivyo mlima huu hautaachwa nyuma. Kuna shamba hapa ya hospitali, nataka tuharakishe fast track vile mheshimiwa ameuliza, mpate title deed. Kwa sababu kuna watu wamepata mashamba and they don't change. Ndio unaona watu wanalia kule Bungoma. Mtu alikwenda kuchukua plot ya stadium na umekaa hapo sasa, nataka kutengeneza vijana mahali ya kukaa, wewe kwa stadium tunakwambia utoke, kama utoki tutakutoa, kwa sababu hiyo sio shamba yako. Hata huku tunataka watu, ukikuwa na shamba make sure you have proper documentation.
Juzi tumemaliza daraja ya Chebwek na gavana amekuwa huko amekwenda kuifungua hiyo daraja. Hiyo daraja ilikuwa kizungumkuti, lakini tumetengeneza. Imechukua muda, lakini tukasema tuitengeneze, na nilivyosema hapo mbeleni, hiyo barabara imeshinda watu, hiyo daraja ilishinda watu wengi sana. Ilishinda Kisiero, alienda akiangalia akitoka. Ikashinda Kimkung, alikuwa anaenda akaangalia akitoka. Ikashinda nani Serut, akienda akitoka. Kwa muhula huu tukasikizana na mjomba yangu Kapondi, yeye aweke barabara ya kutoka hapa kwenda mpaka Kipsis, Kang'anga mpaka kule Chebwek, na mimi niunde daraja, na si imefanyika. Katika upande ya Cheptais Ward tukishikana na Cheseto tulianza na barabara ya Rocho kwenda Bihutu, tumemaliza. Saa hizi tuko natengeneza barabara ya kwenda Cheptia, pia tunatengeneza barabara ya Kamata mpaka Kang'anga. Tukienda upande ya Cheskaki tunafanya kazi karibu sana na Msero. Msero ni mungwana sana, tunafanya naye kazi ya barabara kutoka Toroso kwenda Tuikut mpaka Kapchekui. Pia upande ile tunatengeneza barabara ya Kimabole mpaka Embakasi.
Kwa mfano ukienda Bungoma Referral Hospital utakuta ya kwamba watu wamejaa kabisa, mpaka wengine wanalala chini. Hiyo hospitali ya Cheptais, wacha tujaze facilities yote, tuweke x-ray, tufanye scanning hapa, alafu congestion ya Bungoma itaisha na kule itakuwa bado ni shida. Pata ajali ya pikipiki, bahati mbaya mguu ivunjike, ni wapi? Bungoma ama Webuye.
Nashukuru mnanda iko inaendelea na kuna shughuli, national government is going to construct market hapa Cheptais. Tuko katika advanced stage ya kuacquire land, but unfortunately the valuer has delayed us, and that's why it's delaying the project ya national government. Naamini kwamba as soon as we buy that land, we finish the transactions.